Mzozo wa Transnistria na Ukraine. Je, vita hivi vya Ukraine na Urusi vinasambaa zaidi? Basi tuwemo hapa hapa kupata habari hii ya Transnistria. Milipuko ya ajabu katika Transnistria, jimbo lililojiunga linalothibitiwa na Urusi katika Moldova linalopakana na Ukraine, limeibua hofu kwamba vita vya Ukraine huenda vinasambaa katika maeneo mengine zaidi. Maafisa katika eneo hilo lililojitenga wanasema wa Ukraine waliojipenyeza walihusika na milipuko hiyo, lakini rais wa Ukraine Volodymyr amevilaumu vikosi maalum vya Urusi kuhusika na shambulio hilo. Urusi inasema ina hofu, ina wanajeshi takriban 1500 tops katika Transnistria. Afisa mmoja amesema watu wanaozungumza Kirusi katika Moldova wanadhulumiwa. Hiki ni kizingizio sawa na kilichotumiwa kuhalalisha uvamizi wa Ukraine. Katika kipindi cha siku mbili zilizopita, maafisa katika Transnistria walisema vilipuzi vililenga. Hakuna majeruhi walioripotiwa, lakini tahadhari ya kupambana na ugaidi imetangazwa sasa, ikimaanisha usalama umeimarishwa katika eneo hilo ambalo lilijitenga kutoka Moldova katika vita vya muda mfupi vya mwaka 1992. Maafisa wa Transnistria walisema kuwa watu watatu waliopenya na kuingia katika eneo hilo kutoka Ukraine walishambulia makao makuu ya usalama kwa kifaa kinachofyatua grenedi. Dai hilo bado halijathibitishwa. Ofisi ya rais nchini Urusi, Kremlin, imesema inatazama hali ya karibu ni jambo linalotia hofu sana. Katika mji mkuu wa Kiev, Rais Zelensky alikuwa wazi kwamba Urusi ilikuwa nyuma ya shambulio hilo na kuongeza kuwa lengo linaelewa wazi, kuyumbisha hali katika jimbo, kuitisha Moldova. Walionyesha kuwa iwapo Moldova inaunga mkono Ukraine kutakuwa na tafulani. Lakini tunafahamu uwezo wao. Vikosi vya silaha vya Ukraine viko tayari kwa hili na vinawaogopa, Rais Zelensky alisema Jumanne. Je, vita vinakaribia kuenea? Hilo ni swali ambalo kila mmoja amekuwa akijiuliza, kwa maana vita imechukua muda mrefu sasa na haijaanza kumalizika. Shambulio katika Transnistria linaweza kuiyumbisha Moldova na kufungua eneo jipya la vita. Odessa, mji muhimu wa bandari wa Ukraine, upo mashariki mwa Transnistria. Kama Urusi itajiimarisha katika Transnistria, inaweza hatimaye kusonga katika mji wa Odessa kutoka magharibi. Kusonga mbele kwa majeshi yake katika mji huo yakitokea mashariki kulizuiwa na vikosi vya Ukraine. Hilo litakuwa ni kuugeuza mwelekeo wa kivita wa vikosi vya Ukraine ambavyo tayari vimesonga mbele sana. Ijumaa, jenerali wa ngazi za juu wa Urusi Rustam alisema udhibiti wa kusini mwa Ukraine ni njia nyingine ya kufika Transnistria, ambako pia kuna makao ya kudhulumiwa kwa watu wanaozungumza lugha ya Kirusi. Rais Vladimir Putin ameahidi kulinda jamii za Warusi katika jamhuri zilizojitenga zilizokuwa katika muungano wa Usovieti. Hayo yalikuwa madai yake yaliyosababisha uvamizi wa Ukraine. Moldova ilikuwa katika jamhuri ya Usovieti zamani. Leo ni mshirika wa karibu wa Moldova ni karibu ni Romania. Lakini kinyume na Romania, Moldova haiko katika NATO au muungano wa Ulaya. Wamoldovia wana pasipoti za Romania na hufanya kazi katika muungano wa Ulaya EU. Moldova ni moja ya mataifa maskini zaidi ya Ulaya. Ni makao ya watu wanaozungumza lugha ya Ukraine. Imewachukua wakimbizi wa Ukraine zaidi ya 437,000 na ni nchi yenye jumla ya watu milioni 2.6, idadi ambayo ni kubwa zaidi ukilinganishwa na nchi nyingine yeyote yenye ukubwa wake. Rais wa Moldova Maia Sandu anaunga mkono sana muungano wa Ulaya, lakini mtangulizi wake Igor Dodon, ambaye bado ana wafuasi wengi waliomuunga mkono, alikuwa anaunga mkono Urusi. Moldova imepiga marufuku kuonyeshwa wazi kwa alama za kitambaa cha St. George na Z zinazotambuliwa kama alama za utambulisho wa uvamizi wa kijeshi wa Urusi katika Ukraine. Je, Transnistria iko wapi? Basi majibu haya utayapata hapa hapa 4sixtv.
Eneo lililojitenga la Transnistria ni sehemu nyembamba ya ardhi inayopatikana katika yam ya Dniester na mpaka wa Ukraine ambayo lilijitangaza uhuru wake kutoka Moldova mwaka 1990, ingawa jamii ya kimataifa utaifa wake. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Moscow ilibuni taifa la awali la Jamhuri ya Moldova ya Usovieti ya kijamaa kutoka katika jimbo linalozungumza lugha ya Kirusi ya Dniester Region ambayo limekuwa sehemu ya Ukraine iliyoitawala, na jimbo jirani la Bessarabia ambalo limekuwa sehemu ya Romania kuanzia mwaka 1918 hadi 1940. Lakini wakati muungano wa Sovieti ulipovunjika, kuliibuka hali ya wasiwasi katika jimbo la Dniester kuhusu kuongezeka kwa hisia za utaifa miongoni wa Moldova na uwezekano wa kuunganisha tena Moldova na Romania, na eneo hilo litajitangazia kujitenga tena. Watu wapatao 700 waliuawa katika vita vya muda mfupi vya mpaka baina ya Moldova na Transnistria. Mkataba wa kusitishwa mapigano ulisainiwa mwaka 1992. Utekelezwaji na makubaliano ulisimamiwa na vikosi vya Urusi vilivyokuwa katika Transnistria. Hiyo ndio habari ambayo imetufikia hivi sasa, jinsi ambavyo hali ilivyo katika vita hii ya Urusi na Ukraine. Tunazidi kuona mambo mengi ambayo yamezidi kujitokeza na kuleta hali ya taharuki na watu wakiendelea kujiuliza maswali mengi. Je, kuna uwezekano wa vita hii kuweza kusambaa katika maeneo mengine? Lakini mwendelezo wa habari hizi na kujua nini kitakachojiri, basi usiache kusubscribe channel yetu, usiache kulike, kukomenti na kushare ili uwe wa kwanza kwa kupata habari hizi kila ambavyo tutakuwa tukiziachia hapa hapa 46 TV.